Hello my guys, good morning, good evening, good afternoon and good night to those. Hii kitu imekuwa regular mpaka naisahau. So guys, tumeweza kuitwa meeting hapa na Madam OCPD, anaitwa Regina mwenyewe. Mama ambaye ako na sura zake alipewa, mwili pia akapewa, tabia pia akapewa. So wametuita meeting hapa leo. Tulimwambia bwana, tumechoka na forest. Siku ile ulimlalamikia kwamba ametuita kwa forest, so leo ameamua ya kwamba tukakuja in this place ndio tukaweze kuongea.
Na nakaa ni kama ni kwake.
Eh?
Na kama ni kama ni kwake.
Bana, huwezi jua hapa inakaa ni kama ni kwake, huwezi jua. Wacha tuende tusikie anasema nini.
Alisema first floor.
Alisema ni hapa first floor. So guys, tunaenda tusikie what is happening, kwa sababu a lot is happening by the way, na sio rahisi, sio rahisi, lakini kila ambacho najua kwamba Mungu yuko na atatutangulia katika mambo yote. Actually the doctor is in police custody right now, na although bado amekataa kuongea, lakini at long last kuna venye tutamweka. Unajua alikuwa na expect ya kwamba angetoka.
Watu wamemtoroka.
Alikuwa nadhani anaweza toka, lakini amepata kwamba kutoka ni ngumu. So I think wakati ambapo atarealize ya kwamba amebaki peke yake, huyu jamaa
Atakuja saidi atuambie siri zote.
yeah, atakuja side yetu na atatuambia who is this boss, kwa sababu mtu ambaye sasa tunamtafuta zaidi is this boss. Hawa vinyangarika wa chini tulipata, kumbe OCS Kiplagat ni kinyangarika kadogo, ni mtu ambaye hana kitu. So guys, let's concentrate na the bigger picture na tuweze kuona kile ambacho tutaweza kufanya. So let's move up na tuweze kuona kabla tujaenda. Wewe tukiingia pale, tukifika tu kwa mlango, sijui kama unasikia, tukifika tu mlango, wewe jifanye ni kana kwamba unaingia tu mteja wa kawaida, alafu ukifika hapo utafute mahali ambapo unaweza tu zoom vizuri na uweke simu hivi mbele, ni kama una chat na mtu, ni kama una video chat. Alafu hapo ujaribu ni kama unaongea ongea ukicheka, lakini sauti isisikike. Unajifanya tu ba, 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 ba. Ndio hata akikuona ukiwa na simu umeweka hivi, atajua huyu ni mtu ako kwa shughuli zake, anafanya nini? Ana chat.
Asikushuku.
Asikushuku kwa sababu hakujui. Sasa so anakuona ukiongea, ukicheka, ukismile, atajua ya kwamba uko chats zako za video chat. Sasa so tukifika pale, ingia tu normal, alafu tafuta mahali ujiweke, alafu urecord, but utumie hiyo style ndio asijue. Sasa haya, twende. Hey, bwana, pesa ni mzuri,
Hii base ni yake hii.
pesa ni mzuri.
Hii base ni yake.
Director, ni kama tumefika. Tumefika.
Yes, madam.
Mm,
Habari.
nzuri.
Hey, madam. Madam, hii inaitwa grants.
Mm.
Mama wa power, mama wa nguvu.
Aki niwaulize hapo nje. Hapo nje kuna mahali mtu anaweza vuta bangi au watu wameniudhi, wanasema eti hapa mtu hawezi vuta bangi.
Tena.
Kwani hapa si pako? Si unajua hapa ni pako.
Ah, ah.
Leo nimeamua ni
Utakange watu wajue mali zako, si ndio madam?
yeah.
Si ungetupeleka tu mahali ambapo sehemu tu yako, mbona unakuja kwa wengine?
Na hata pia sasa eti wananiambia watashikwa na polisi mpaka nikawaangalia nikashindwa.
Hawajui wewe ndiye.
Hawajui mimi ni nani.
Majemba kiboko ya mara.
Hawajui na niko na kiu ya bangi. Lakini wacha nikunywe kunywe hivi. So on a serious note,
Madam, si utuaigizia hata sisi.
kuna soda nilikuwa nakunywa hapa, mnaweza kunywa. Natakanga niongee na watu wakiwa sober.
Ah, madam, saa hii soda itatosha sisi watu wawili.
Ah,
We, sinataka tuongee tukiwa sober.
madhi nawe. Ai.
Hii nini? Nitaona venye naweza wafanya tukimaliza.
Soda saa hii soda mimi ni kunywa soda.
Oh, hamtaki?
Ah.
We pia hutaki?
Si tuangazie ka.
Madam, si tuigizie tu zetu.
Ha?
Tuigizie tu zetu.
Aya, wacha tukimaliza biashara nitawaigizia.
Hapana.
Madam.
Sasa unamumunya na sisi tuko hapa hivi hivi.
So mlikuwa mnataka nini?
Mimi nakunywanga White Cup.
Na wewe?
Mi naye labda nikunywe kamango hivi.
Sasa tutafanya hivi, tukimaliza biashara mtakunywa, sawa? Najua mimi nilianza kukunywa hizi vitu, nilianza kukunywa nikiwa na miaka 12.
Madam.
So hata nikikunywa kiwango gani sijailewa. Lakini sasa nyinyi
Hata mimi siwezi lewa.
natakanga niongee na nyinyi mkiwa sober.
Ah, hiyo White Cup ni nini? Ni pombe.
White Cup ni.
White Cup basi ni kikombe ya white. Sawa? Ui. So sasa tuende kwa,
Madam, sasa gani ya nini natoa?
so kwani mkitoa gani kuna shida gani?
Sasa sisi hata sisi tuko zetu.
Oh, lakini mimi yangu isikusumbue sana. Ndio maana nawapenda juu mko na gani. Sasa kuna huyu daktari niliwatuma muende mummalize, si mnaweza kumbuka?
Yeah, tunakumbuka madam.
Nitakumbuka.
Na kwa nini nasikia tena ameshikwa na maafisa wengine? Amu?
Ati maafisa walimshika
Wapi
Ameshikwa.
wapi?
tena maze.
Ameshikwa na ako station.
Station gani tena?
Ako station. Kwani hamukumaliza kazi yenye niliwatuma?
Si tulikuwa tuendelee madam.
Ha?
Si ndio maana tunaona tuko na kila kitu, tuko na chuo hapa.
Tuendelee.
Tulikuwa tuendelee.
So hata hamukufanya hiyo kazi. Nilikuwa nataka kuwaigizia lakini hata siigizi.
Mm.
So siigizi.
Poa comrade.
Sasa huyo mtu ameshikwa na maaskari wengine.
Mm.
Na kuna information yangu yenye ako nazo mingi sana. Mingi sana sana sana. So nilikuwa nataka niwaambie ameshikwa na ako wapi, lakini sasa nyinyi hata saa zingine mnanishindanga.
White Cup.
Ingekuwa tu mnafanya kazi vizuri, cases kama hizi nawaitia hapa tungekuwa nazo.
Mbaika kitu tu.
Tungekuwa nazo. Ha?
Mm?
Mungemaliza huyo daktari, sasa tungekuwa hapa.
Daktari, si tulikuwa tummalize leo, si ndio maana tunaona tuko na
Tulituambia leo.
Na ameshikwa na maaskari. Sasa huyu daktari nataka mummalize.
Mm.
Nitawaambia mali yako, nitawapinia location.
Mm. Mm.
Juu sasa hapa tuko mahali watu wengine pia wanaweza kuwa siwezi waambia ni wapi, juu lazima tufanye kazi
Mm.
Ako wapi? Ako police station gani madam?
professional. Nitawaambia.
Na sasa hapo tutafika aje na alishikwa na mapolisi, mapolisi wako hapo.
Sasa kama alishikwa na mapolisi,
Sasa unajua sisi ni maadui ya mapolisi, sisi tunaenda stage.
oh, hamjui venye mnaweza enda stage.
Sasa tutaingiaje? Si wewe sasa ndio tuchore hiyo deal venye utaingia.
Tutaingiaje? Wewe ndio kusema, wewe ndio kusema huko.
Nitawachorea venye mtafika na mmalizane na hiyo kesi. Sawa. Juu kuna mambo zangu mingi kabisa.
Sawa.
Like akizilipuka ama aropokwe aseme zote, sitakuwa mahali pazuri sana na nimejenga jina yangu for quite long.
Mm. Mm.
Nimetunza kazi yangu kwa hiyo muda yote, hata juzi nimekuwa rewarded kama best worker.
Mm.
Mi hufanya kazi zangu vizuri kabisa yenye hata huwezi jua, hata ni nyinyi mnanijua. Watu wengi hawanijui na hizi biashara zingine za kando kando zenye tunafanya. So nataka mkipatana na huyu daktari,
Mm.
yani mmalize instant
Madam, si tuigize hata kitu hapa tukunywe.
Mimi nakunywa White Cup.
kwa binu zenu.
Sini yako mkubwa yetu, wewe ni mkubwa, wewe ndio kusema.
Si unalipa madam. Acha tu niingize tafadhali madam.
Aya, ingiza.
Sawa.
Na ujue pesa yangu situmiangi pesa mingi.
So niingiza niitisha pesa ngapi?
Kama nyinyi
Sasa wewe unakula nini ya 6K?
Hiyo pesa yote.
hata kama ni 10,000 zako ngapi ziko hapo ndani? Bado level yenu ni ya 200. Tafuteni vitu za 200 mkunywe. So akiendelea kutafuta hiyo ya 200, kuna venye nataka mnimalizie huyo daktari kabisa.
Nani Daktari ilikuwa leo katuambia ameshikwa jana.
Sasa leo ndio nataka mumalize. Sawa?
Atatoka aje station?
Station venye atatoka isiwasumbue. Kuna venye nitapanga na niongee na wenye wako huko. Hao watu wote wako tu chini yangu. Unaona hapa Kenya, mi bora ni kesi yoyote yenye imehusu polisi, mi hata inisumbuangi. So
Manze. Bwana
isikusumbue, bora ni mimi nimekutuma, isikusumbue.
ai mazijo. Ai mazijo.
Hapo nitawatengenezea njia, mtafika vizuri, hata hakuna mwenye atawauliza, sawa?
Sasa itakuwa aje tena station sasa mimi niingie. Ona niliambia niko na manguri zingine wote unafunika.
Na muende nayo kwa hii station na niongee na mkubwa wa hiyo station, mtaingia hapo na nataka mhudumie huyo daktari vizuri kabisa, ambapo kesho asubuhi ikuwe ni mambo yake imekamilika.
Mm. Eh. Mm. Mm.
Mnawezana na hiyo kazi ama hamwezi?
Hiyo ni kazi kidogo, lakini wewe tutolee nje. Wewe ukimwachilia na kazi bila toko huko nje, shauri hiyo tunamaliza.
Sasa si umeona hata si sahii nimeshawaitishia kakitu.
Hiyo ni kitu kidogo. Sawa.
Sasa mkishanimalizia huyu daktari, nataka mfanye ile.
Mm.
Umewahi sikia ati mtu amejigonga kwa ukuta hata akakufa kwa hizi stations?
Mm.
Sasa nataka ajigonge kwa ukuta ya hiyo station na akufe.
Na sasa nikuulize manzejo, akikufa sitakuwa kama ile ngori ingine majenzi waanze kuandamana.
Hakuna chenye wataandamana juu hata huyo daktari, hata hao majenzi wenye unasema
Lakini niko unenge mbaya sana.
Umeitisha, sipendangi eti nikinunulia mtu kitu anaacha kunywa, tunapewa hiyo pesa, na hiyo ukijaribu kunifanyia hata sitailipa.
Nimeitisha madam.
So kama umeitisha ikuje nione. So hakuna sawa, hakuna Gen Z wataandamana.
Ah, wanaleta madam, wanaleta.
Huyo daktari hata kuna wakati ametolea wasichana kama watatu abortion. Kuna msichana amewahi kufa hadi kwa akifanyia abortion. So si mtu mwenye watu wanampenda hivyo.
Mm.
So nataka muende hiyo station ajiue. Sawa.
Manze hukuna vile unaweza chora wewe utuletee huyu mtu hapa nje.
Madam.
Ah, nje hatuwezi fanya. Nataka akuwe amejigonga kwa ukuta ya station na ikuwe ni hiyo sasa, ikuwe ni suicidal, alikuwa anataka kujiua. Sawa. Watu wataongea siku mbili tatu na hiyo mambo itaisha tu, kwani ni siku mbili tatu. Umewahi sikia kuna kitu yenye watu wameongea mwaka ikaisha?
Ila madam hiyo itakuwa ngori.
Sasa mimi nafika station aje?
Si nimewambia naenda kuorganize na mkubwa wa hiyo station.
Fanya hivi kama
Uh-huh.
Oh, unajuana na OCS wa hiyo station.
unajua wewe, fanya hivi wewe, waje turambwe tuingie huko station tufungue seli moja tumande,
Mm. Hapana,
tushikwe tu na bangi tufungiwe seli moja.
Si utakam kututoa madam, ama
Hiyo tukiwa huko station, unajua sasa sisi tunachora usiku saa 8 tunamunyonga tu,
niko na kazi yenye mnafaa mfanye, ambapo sitaki mmalize hata na bangi.
tunamunyonga kunyuria.
Sasa shida, mtaingia pale na hamtaruhusiwa kuvaa gloves.
Hakuna sisi ni wale wa sisi,
tutaweka kwa mfuko.
Hakuna hiyo station naijua vizuri.
najua kwani sitakuwa na nguo. Ai mazi, hii nguo yake kwanza juu tunashika naye na tunamunyuria.
Ah, sasa unaona hiyo ikifanyika, kuna wengine like unaona inmates wenu watawaangalia, na sitaki kitu
Ah, ah. Hiyo ni saa 8 wakati watu wamedozi.
hakunanga usingizi. Kwanza wenye wameshikwa siku za kwanza kwanza, si tumewaona mara mingi.
Wapi? Kama unajua wewe ni mkubwa, wewe tuchore tuweke kiumbi moja.
Fanya hivi utafanya venye nasema. Kwa hii utanitii.
Mm, sawa.
Yeah, kwa hii nimesema na watafutia uniform ya maskari.
Na ni shughuli nataka mfanye leo.
Hapo sasa madam, hapo sasa umeongea.
Nikishawatafutia uniform ya maskari, mtaenda mchukue huyo mfungwa mkiwa maskari na mumchukue mumgonge na blunt object.
Mm. Mm.
Si unajua place ukigonga naisha hapo hapo. Hiyo kesi itakuwa ni yeye alijigonga kwa ukuta.
Yeah. Mm.
Yeah. Hiyo kesi itakuwa ni yeye alijigonga kwa ukuta, sawa?
Madam, mimi nitakunywa hizi. Leo sijisikii kunywa pombe.
Na mimi wewe huwezi mix hizi vitu. Kwani wewe?
Kwani ilikuwa inaenda kwa tumbo yako?
Mm.
Ilikuwa inaenda kwa tumbo yako? Huh?
Ai.
Hadi wewe pia ukitaka kumixiwa enda tu mixiwe huko.
Watu wako wengi.
Huh?
Mm.
Eh. Kwani hii ni yako?
Sawa, nitawaachilia muende kwa hao watu ama
Sawa madam.
hiyo ni yako. Umesema white cup na umeletewa white cup. Anza na hii, unaweza anza na hii utest hata hii grant ni tamu sana.
Mm. Kuna dem mwingine anachata hapa, dem mwingine mrembo.
Manzi, siwezi mix.
Ah, usiku mix, utaionja tu usikie hii utamu, ni hiyo tu.
Ah.
Nimekupea privilege ya kukunywa na glasi yangu.
Hapo onja kidogo. Wewe unaweza nipimanisha, hebu onja kidogo.
Mimi hata kama nikupimanisha siwezi ifanyia place kama hapa, sawa? Sawa. Tena kitu yenye nataka mkae mkijua,
Haya, kunywa tu. Madamu hawezi akakuua na bado anataka ufanye kazi.
Wewe waiter, waiter,
kitu yenye nataka mkae mkijua hiyo muda yote.
Mm.
Mi sijaiua mtu na mkono yangu, sijawahi.
waiter.
Sijawahi hata mtu mmoja hivi.
Si unifungulie hii.
Sijawahi.
Nifungulie na niletee glass.
Sijaiua mtu. Na hata nyinyi siwezi waua, sawa? So,
Wewe madam, wewe madam, wewe sikuwa sisi unajua sisi ni wale wao
we, nataka tumalize hii biashara haraka. Na hizi ndio maana sitakangi kuwaitishia vitu nikikuja na nyinyi. Juu sahii akili yenu badala muweke kwa biashara mara drinks. We unakunywanga tu vitu za wanawake.
Madam unajua sisi ni kumalo.
Za wanawake aje madam.
Nilikueleza.
Hizi ni vitu za wanawake.
Ni venye leo mimi sitaki kunywa. Si umejua tulikuwa tumejitayarisha tunaenda job ya daktari.
Eh.
Sasa
Sasa ndio maana si
At
nimejipanga sasa
ulisema tu,
least we ukunywe hii,
umenitangaza.
si ni wewe ulisema tusikunywe wakati wa kazi.
huyu hata ake.
Na mimi kama nikichangamuka akili kidogo,
Kukunywa ni baada ya kazi.
Mm.
mimi naye walai, mimi niko malo walai.
Na Riri anaendelea aje?
So mimi mambo ya Riri ni nyinyi mliniletea huyo Riri.
Ah, mimi niko oh, nikwambia wacha kufuata mambo ya bibi yangu my friend.
Sasa mambo ya Riri imeingililia wapi mali tunatengeneza biashara?
Si nilikuwa naye ni wife yangu. Si mliachanisha na nguri zote kwa hospitali.
Sawa sawa. Sawa sawa bro.
Ah,
Msiniletee mambo ya Riri hapa.
Sawa bro.
Hapa tumekuja na mambo serious. Sawa?
Sasa huyu waiter amekataa kuleta nini? Wacha nichukue.
Sasa niwapee kifungu ya gari mfungue nayo ama nini?
anakuja.
Unataka niwafungulie na kifungu ya gari?
Wacha nichukue. Ama analeta. Ah, ameleta. Sawa.
Eh. So nataka hiyo biashara tumalize. Nitawaletea uniform leo. Hiyo kazi ifanywe leo.
Ati? Mimi nitakuwa vande leo.
Leo nakuwa afande.
Hiyo kazi ilifaa mfanye leo. Leo mtakuwa pale.
Si basi mimi unitafutie ile uniform ya OCS basi.
OCS nikupe uniform yake.
Ah,
Nitawapea nyinyi wote uniform ya constables.
leo ni kumalo.
Sawa?
Sawa madam.
Leo ni
So
Leo lazima tumade leo.
leo nataka hiyo shughuli ishe na nimesema inamalizwa aje?
Mm. Tulikuwa tumejipanga.
Inamalizwa aje? Usitumie risasi. Sawa?
Tena madamu, mimi leo ndio nataka tu kuchapa mtu risasi sita.
No, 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 no. Usitumie risasi kwa station.
leo ni mapanga le.
Ai, hapana. Si mapangale, nimesema mtafute hata kama ni rungu. Upige place kama hapa. Na anguke, napiga ile haubahatishi. Ni ya kuua. Sio ile ya kubahatisha, sawa?
Nakuambia anga hiyo ndio kazi yangu. Nakuambia twende gym nakataa. Hiyo ndio kazi yangu.
Piga ile ya kukufa. Na hiyo ripoti itatokea ya kwamba amejiua. Ama itakuwa kesi ya kwanza hapa Kenya mtu kujiua kwa station. Hamjaisikia kwingine?
Sio ya kwanza, hata
Hata ile ingine kwa Mombasa siko na ingine kwa Mombasa.
kuna ingine juzi hata ilifanyika.
Haitakuwa ya kwanza wala ya mwisho, sawa? So mkishanimalizia hiyo kazi,